Naitwa Jiji kutoka Bulapesa. Mimi nina mambo moja tu kwa gavana. Nakumbuka sikumpigia kura, lakini mimi nina haki kama mtu wa Isiolo kupata kila kitu wengine wanapata kama Bulapesa. Hatuna barabara, hatuna chochote. Ye mwenyewe anajua, hata alikuwa Bulapesa. Kwa hivyo alituahidi atatusukumia dawa kwa mdomo kama wagonjwa na atatulazimisha kutupatia maendeleo. Sijaona kitu kama hiyo hata moja. Kwa hivyo inamaanisha hiyo dawa ilikuwa ni kutupatia dawa ya kulala, si ya kuamuka. Hebu atuhakikishie ya kuwa atatupatia dawa ya kuamuka vile alisema, kwa sababu sisi tuna uchungu kama Bulapesa, tumesaulika. Bulapesa, mimi niko miaka 49 saa hii, sijaona maendeleo yoyote Bulapesa tangu nizaliwe, kusipokuwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo iko plani inaendelea. Gavana, ingilia katikati uweze kusaidia, ama hapana utuambie mapema, miaka bado. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mimi nasema.
Mi naitwa Abdurrahman Omar, mimi ni mkazi wa Bularera na sisi tuko hapa Bulapesa na sisi tuko hapa kuleta matatizo yetu, kwa sababu Bulapesa ni kama imedhulumika kwa muda mrefu sana. Sisi ni wapiga kura na pia sisi ni watoza ushuru, tunatoa ushuru vile Wakenya wanatoa, lakini Bulapesa huwezi ukapita, barabara ni mbaya. Bulapesa huwezi ukapita, madawa kulevya yamejaa. Bulapesa security kwa hali ya chini. Bulapesa zahanati hatuna. Bulapesa maji, kuna watu wamepata matatizo ya figo kwa sababu ya maji ya magadi. Na kitambo tukuje kwa press, tumejaribu kutafuta washikadau kama chief officer wa county tumemtafuta sana. Sisi kila wakati tunapelekwa public participation na Bulapesa tunaulizwa patianeni shida zenu. Sisi tunapatiana shida zetu, tunapatiana kipaumbele ni gani, tunasema tunataka survey na barabara tutengenezewe, lakini imekuwa ni hadithi. Sasa leo sisi tunaomba ya kuwa tuko na MCA Bulapesa na MCA tulimpigia kura 2023 2024 allocation fund yetu ya Bulapesa tunataka tujibiwe iko wapi, kwa sababu nadhani sisi tuko na wodi 10 katika Isiolo na hizi wodi 10 kila moja ina allocation fund yake. Shida Bulapesa, hata mama akiwa mjamzito huwezi ukamtoa nyumbani umpeleke hospitali, ni matatizo. Barabara ipitiki, hatuna drainage system, hatuna chochote Bulapesa. Tunaomba governor, hii ni kilio ya watu wa Bulapesa, wewe ndio mkubwa ya ma MCA. Si tunasikia nyinyi mnafinya MCA ndio hawezi kufanya kazi. Tunataka governor uingilia katikati. Sisi hatuna shida na governor, afanye kazi yake, lakini MCA wetu hata hapatikani, anaitwa Waithaka. Tunaomba tafadhali, tunahitaji huduma kama Wakenya wale wengine.
Kwa majina naitwa Amina Nur. Shida yetu ni mingi. Mimi ni mkaaji wa Bulapesa. Shida tumeongea mara nyingi, si kwa mtandao, si kwa TikTok, kila kitu tumefanya tumeshinda. Waithaka, shida yetu tumesema ni yeye. Sisi hatuna shida na wengine. Shida yetu ni MCA tuliyemchagua jana. Saa hii miaka 2 imeisha, hajakuja kutujulia hali, hajakuja kuangalia barabara zetu. Tuko na shida ya maji tamu, maji yetu tamu sijui imepelekwa wapi. Tuko na shida ya barabara, mulika mwizi zetu zote hakuna ile inafanya kazi, security iko chini. Vijana wetu ndio hao wanaharibikiwa, si hatujui nia yao ni gani, lengo yao ni gani. Sisi tumelia kilio mara nyingi. Waithaka, tafadhali, nadhani hii sura si mara yako ya kwanza, itakuwa hii ndio mara ya tatu. Kama unataka tukuondoe na signature pia tuko tayari.
Kwa majina naitwa Mama Medi Bula Kasino, nakaa Bula Kasino. Sasa hapa Bula Kasino sisi hatuna barabara. Hata wale wa watu wanaweza kwenda msikiti wameshindwa kwenda, barabara ni mbaya. Maji ile inapasuka huko juu inakuja inatuharibia barabara. Haya, baada hiyo hatuna security hapa usiku wa vijana hapa usiku watu wanashikwa kabari. Hatuna light, tunataka light. Baada hiyo tena wa vijana yetu hawana ajira. Naona tunataka hata kama ni msaada, hata kama kazi hakuna wapatiwe, hata kama ni pikipiki wajifanyie kazi, si ndio? Hata pikipiki wapatiwe wafanye kazi, badili wakae hapa kwa varanda. Kwa varanda hapa wanakula darati. Sasa tunataka utusaidie, gavana, tunakuomba utusaidie.
My name is Nur Sharif Abdinasir. I'm a human rights activist in Isiolo County. Today kenye imetuleta hapa, these people, they are fighting for their social justice. I think according to the new constitution, devolution ilikuwa imeletwa kumaliza umaskini na good governance. But unfortunately, Bulapesa ward wako nyuma sana kimaendeleo. When the roads they are using is impassable, when the water they are drinking is not safe for consumption, when there is high rate of unemployment among the youths, when there is no transparent youth empowerment programs being run by the county government and its partners. I think kuna maswali mengi wakazi wa Bulapesa wako na haki ya kuuliza. First, to start with, assembly imeenda pamoja na executive. Waithaka is no longer there. He's just a businessman who happens to be a politician. Awashaenda assembly na executive wamecollide pamoja, wameenda kulala pamoja. There is no MCA ambaye ako kurepresent ward. Pia kuna allocations ya funds from the national government and the county government na NGOs. Lakini unfortunately Bulapesa leo ukosefu wa njia iko, watu hawana maji mzuri ya kukunywa. Allocation ya fund ya unaona kutoka government ya county, recurrent expenditure imekuwa kubwa kuliko development expenditure. We are wondering with what is happening with this government. Hii wananchi wanalilia their basic needs. Leo devolution ilikuwa imeletwa kumaliza umaskini. Unfortunately bado wanalilia the basic.
Mimi naitwa Patrick Mwenda, mkazi wa Bulapesa, na mimi ni ukiona tumefika mahali ya press ni ile tumeshindwa kuexpress feelings zetu kwa mahali ingine, sababu watu ambao tuliwachagua watufanyie kazi ni watu ambao hatuwaoni, mtu kama Waithaka. Waithaka ni mtu amekuwa tangu tumemchagua sisi ndio tuko kuumia, yeye ako kazi. Sasa sisi kama wakazi wa Bulapesa tumeandamana tukasema tukuje hapa kwa mahali ujumbe inaweza mfikia bwana gavana haraka, na hata zaidi ya sisi kukuja hapa tuko na barua ambayo tutatuma kwa ofisi yake on Monday, ambaye hiyo barua itamfikia yeye na atajua matakwa yake, na tunamuomba akiamua kuchukulia barua action asiweze kupelekwa na hao wa macartels wenye wanamdanganya vile Bula iko sawa. Sisi tunaomba aingizwe in each and every road mahali ile wananchi wanatoka. Sisi njia zetu zimeharibika, watoto wamekufa na madawa, hakuna hata mahali ya kupita. So sisi tumeona sisi tukuje tu tujililie wapi? Kwa ofisi yake. Kweli ama uongo? Sasa sisi kama wakazi wa Isiolo na zaidi wakazi wa Bulapesa, Bulapesa imekuwa mahali ambaye imetumika vibaya kwa muda mrefu. Na sisi kama vijana ndio tumesema sisi ndio tunaumia, lakini it's time sasa tuamke na tuanze kufanya vitendo. Sisi tunataka kumuomba bwana governor, sababu hii barua itampata kwa ofisi yake on Monday. Tunaomba act on this letter because hii barua ndio ina express feelings zetu. Kama hatuwezi kuja kwa ofisi yake na sisi hatutaki kuingilia siasa mingi. Sisi tunataka kama siasa ya maendeleo peke yake. Kweli ama uongo? Sasa sisi tumesema tukuje kwa ofisi hapa ndio tuweze kumfikishia ujumbe, sababu tunajua atapatwa na huu ujumbe na atajua kuna wananchi ambaye mahali wanaumia. Akiamua kutake survey yake Bulapesa, asipitizwe kwa lami, aingie mahali ile sisi tunaishi, mahali ile tunakunywa maji chafu, mahali ile barabara ni mbaya, haiwezi pitika. Sisi tunamuomba apite hapo. Na sisi akitufanyia hivyo Kayole, sisi tutakushukuru na utabaki kuwa gavana mzuri Isiolo County.